Yaani katika siku ulionifurahisha ni leo, yaani mpaka niko hoi, yaani natamani tuendelee, lakini nimechoka.
Lazima uchoke. Maana hapa umekuja kukutana na kitu ambacho hujawahi kukutana nacho. Yaani mimi ndo mtoto wa Kizaramo. Yaani sieleweki wala sielewi. Yaani unaponiona. Alafu watu kama nyinyi, yaani mimi ndo nawapenda hatari. Yaani mambo yenu yapo lele lele. Yaani mmechangamka vile hivi.
Alafu kuhusu ule kidampa, naomba achana naye, wala usimfikirie kwa sababu hawezi lolote, lakini wewe akianane ni fundi wao.
Yaani ukiongea kwenye hicho kiswa hicho cha wewe kidampa wako. Yaani mimi aliniumiza kichwa alafu simuwazi hata siandafii. Alafu na kitu chengine mimi mwenyewe hata siwazi unavyoniona hapa. Yaani siwazi kwa sababu nimemzidi kila kitu, sio kwa rangi, sio kwa maumbile. Yaani ule mwenzio Mungu kampa puto tu, lakini kulitumia hajui. Ila umekutana na mimi mwembamba wa leli, mambo yangu mbona miazito. Ila nyinyi watu wenye vitambi, mambo yenu yako lele lele, yaani mpolepelepe, amueleweki A wala B. Alafu mimi mwenzio unavyoniona hata sijali. Mimi ninachoangalia mimi kama una sasampa tutaweza, ila kama una hela mwenzangu nakuacha hapo.
Na kuhusu hela, mimi hela ninazo, nitakupa hela yoyote unayotaka na utafurahi, ila usiniache.
Siwezi kukuacha. Jibaba kama wewe ushasema kwamba una mahela, yani una sasampa. Yaani nitakupa vitu ambavyo mkeo hajawahi kukupa wala huyo kikaragosi wako ambao ulikuwa unamzungumzia hapa.
Yaani natamani tuendelee mpaka kesho, lakini kwa ajili nilivyochoka hivi hata siwezi.
Makubwa. Yaani wewe nishakuona kabisa unataka kufa kwenye vifua vya watu. Hapa hakuna kuendelea wala hakuna nini. Cha kufanya uinuke tuondoke. Hayo mambo mengine tutakuja kuzungumza siku nyingine na sio leo.
Sawa, lini tena tutaonana?
Wewe nawe kesho fanya uinuke tuondoke.
Vipi ndugu yangu?
Ah, karibu kaka.
Ah, asante. Msamani. Swala liloleta hapa ndugu yangu ni kukuomba msamaha juu ya swala lilotokea. Nasikia uliibiwa na aliokuibia ni mdogo wangu. Kitendo alichokifanya ni sio kizuri sana, na familia yangu umeenda kushtaki, ila bado wamelibeba. Sasa najisikia aibu sana na nafedheheka kweli. Ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe na naomba utusamehe kwa niaba ya familia yangu.
Ah, sawa, usijali kuhusu hiyo. Mimi nimeshasamehe muda mrefu, lakini kitu ambacho ningetaka kukuomba, jaribu kuongea vizuri na ndugu zako. Unajua yule mdogo wako kwa umri wake na matukio anayoyafanya haviendani, anaweza akaishia pabaya kama msipomsimamia vizuri. Mimi kwangu sina shida yoyote, labda kama kuna kingine.
Sawa, lipo jambo lingine, ila asante sana kwa swala hilo na kukunjua moyo wako. Uendelee kuwa na moyo huo huo. Jambo lingine lilonileta hapa ndugu yangu, mimi ujue ndo nategemewa sana kwenye ile familia, kula, muda mwingine hadi mavazi, masuala ya shule, mimi ndo naizingatia. Yaani tuseme mimi ndo kaka mkubwa kwenye ile familia. Kwa hiyo kuna jambo naomba unisaidie kama mwanamume mwenzako, maana nimekwama sana leo na vibarua vyangu nilivyokuwa navitegemea leo vimekwama. Nilikuwa naomba unisaidie shilingi 10,000 kama utakuwepo nayo, Nikawazingatia hata kula.
Sawa. Umesema wale ni ndugu zako, si ndio?
Tena mimi ni kaka mkubwa kabisa.
Ina maana hata yule babi pia ni mdogo wako, si ndio maana yake?
Na yeye mdogo wangu. Mdogo wangu kabisa. Hauoni kwamba ikawa tunafanana hivi?
Of course mnafanana. Basi hamna shida. Umesema 10,000, si ndio?
Ndio. Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Ah, usijali, tuko pamoja. Wewe kijana mwenzangu, lazima tusaidiane.
Umeniokoa sana leo. Shukrani.
Kawaida kaka.
Sasa nikuache kidogo ndugu yangu.
Usijali kaka.
Bwana ubarikiwe.
Karibu tena.
Asante.
Huku hakuna cha bure, weka tule ndo ule. Uswazi kwetu heshima unauziwa. Njoo, njoo, njoo uyaone maajabu ya jiji la Dar es Salaam. Njoo, njoo, njoo uyaone maajabu ya jiji la Dar es Salaam. Njoo, njoo, njoo uyaone maajabu ya jiji la Dar es Salaam.
Tulia kwa babako, nitakuua.
Nyamaza, usiogope ogope, unaogopa nini?
Tulia. Tulia. Acha mapepe.
Pia mimi ninge mfukoni. He? Eti je tembea na mali. Wewe tembeaje bila mali? Wewe mshamba nini?
Oh, unanijua mimi?
Oh, mimi naondoka hata na shati hapa yenyewe.
Mimi chizi, akili sina, akili nimeuza 3500 jela sijapewa. Unajua uchungu huo? Unajua uchungu wa kudhulumiwa?
Oh, ageuka huku.
Tulia.
Mshamba nini?
Tulia. Tulia mshamba wewe, nitakuua, unanijua mimi. Tulia kwa baba.
Abonyeke amefika na ondoka.
Fika. Toka sitaki nikuone. Nitapasua kichwa, tafutika.
Shamba wewe.
Fika. Wewe nitakuua mimi mshamba wewe.
Oh, sikia mwanangu taratibu, macho macho hapa. Ondoka.
Watu wewe, watu. Watu wewe, watu, watu. Watu wewe, watu, wo, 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 wo. Watu wewe, watu.
Husna, samahani sana kwa usumbufu. Na najua utakuwa labda kuna sehemu ulikuwa unaenda, ila mimi kuna kitu kimenikaa kwenye moyo wangu, nimeona leo bora nikifikishe kwako. Husna, wewe ni mtoto wa kike, tena umeumbika kuanzia chini mpaka juu. Inabidi umpate mtoto wa kiume ambaye ameumbika kama mimi ili tuweze kuunganisha nyota zetu. Unajua mimi na kakako ni marafiki wa muda mrefu na ananijua vizuri kwamba mimi nimetulia, sina makando kando, sina tabia mbaya. Yaani kiufupi kama ni mtoto wa kike angesema nimechezwa, nimechezeka haswa. Yaani mimi masuala ya wanawake ni tofauti kabisa.
Ah, mjomba, nakuona upo kazini kwenye kibarua chako cha chipsi. Ukiwaga kazini utakagi masiala, uchekeshi. Haya bwana, mimi sina hata mengi. Hongera kwa ajira mpya ulioipata. Mimi nilikuwa napita tu nakupa hai basi. Kwa hiyo.
Yule ni mjomba wangu.
Kwa hiyo kama mjomba wako mimi nikusaidie nini? Wewe naomba tuheshimiane. Wewe ni rafiki wa kaka yangu. Kwa hiyo utabaki kuwa kama kaka yangu na mimi nitabaki kuwa kama mdogo wako. Eti tunaendana. Kwa hiyo mikoti au hiyo miwani au hivyo vindala. Kaka, naomba tuheshimiane. Alafu siku hizi hamna habari za nakupenda nakupenda sasa hivi sasa hapa sijui unaelewa. Kwa hiyo siku nyingine ukiniona ukome kunisimamisha. Umenielewa eh? Heshima ifuate mkondo wake. Shenzi wewe.
Yule malaya na yule mshawi mtaani. Lile nalo lilevi, chochote hajiwezi, wapo watu wazima nao vikojozi.
Yaani mdogo wangu, saizi mambo mnayoyasoma sisi tulikuwa tunasoma darasa la 7. Nyie sasa hivi la 3 ndo mnasoma mambo kama haya. Mdogo wangu soma kwa bidii. Kaza buti, unaona maisha ya nyumbani hapa uje kutuokoa. Maana umaskini unakaribia kutuzika. We baba, vipi tena? Mbona haya unaingia ndani tukurupu, umekuja kitumbo kipo wazi. Ujionee huruma mzee. Mzee wewe, watoto 2000 watakuua. Na tunapoelekea, tunachimba mapema pale chini.
Yaani alonikuta huko wala huwezi kuyazania.
Makubwa wapi baba amekukuta makubwa gani wewe? Tabia yako hamna asiyejua humu ndani kwamba wewe ni mzee wa kutoka na vitu vya 2000. Sasa leo umeenda huko vimekuvua hadi shati, vimechukua viatu, kibaragashie vyote amebeba.
Sio hivyo mwanangu. Nimekutana na vibaka huko wameniibia, wamenibakisha hii suruali.
Hey. Ah! Ya leo kali. Vibaka. Yaani bora wangekupiga wangekubonda ili wache kukojoa ndani maana tumechoka, tumechoka. Hey. Yaani na we usinipazie sauti, umenielewa eh? Punguza sauti yako. Unaongea na dada yako. Sio mtoto mwenzio mnacheza wote kule mnacheza cheza makopo, umenielewa eh?
Unajua sipendi unavyomfanyia baba. Unamfanyia kama mtoto mdogo. Na kusema somi.
Ah ah. Wewe.
Uswahili ni nyingi pulukushani.
Jamani, kistaajabu ya Musa mtaona ya Firauni. Na ndiyo maana nimewaita kwenye kikao muyaone ya Firauni. Msomi kaibiwa.
We mama, usiniambie.
Oh, msomi kaibiwa tena kaniita kwa kasi niko ndani nasikia sister kwa kizungu kwa mimi tena oh what for, what for? Mimi tena what for? Mbona sita ndio kama zaidi ya 4. Sina maana hiyo mimi. Mimi sina maana hiyo. Kawaka, sifanye masiara, msomi kaibiwa nawaambieni hivyo. Sina maana hiyo. Mimi nimeibiwa, nimekaa chuo, nimekaa si wapi huko, nimesoma watu kibao, tumekaa na magrupu kibao huko chuo huko. Hatuwezi kuibiana. Nimepita kwa mjomba na kuja kuibiwa hapa.
Kumbe na wewe muongeaje?
Ha. Mimi nikasema kumbe wasomi wanaongea. Haya ndugu yangu, umeibiwa nini? Usifoke povu likakutoka. Umeibiwa nini? Oh, sio nikwambie sister, mimi sipendi kabisa vitu vya gharama, vya thamani, nimevipataje kabisa? Ai! Hebu tuambie ulichoibiwa. Akasema mimi nimeibiwa nini zile za kubonyeza bonyeza na wewe na kuuliza.
Kompyuta, laptop sijui.
Ndio hizo hizo laptop zenu hizo. Nikamwambia mimi muuza pombe vilabuni na hizo nani laptop wapi na wapi?
Wako sasa.
Na hata humu ndani alosomea mambo yale mpaka achukue laptop nani?
Hakuna.
Nikamwambia hebu fikiria vizuri umeziacha wapi? Akasema wewe basi mimi na akili timamu, nataka vitu vyangu na vitalipwa. Mimi na mimi ujumbe nitafikisha. Kwa hiyo ndugu zangu mimi nimewaita. Kasema anataka vitu vyake vipatikane ndio usalama utakuwepo. Umenielewa ndugu yangu? Haya, umekaa na koti kama daktari wa Muhimbili anaingia leba. Vinatakiwa vitu vya watu. Oh.
Mimi nimeelewa. Na nahisi hapo mnaweza mkanihisi mimi kwa sababu mimi ndo mtu ambaye kidogo nimesoma na nauelewa na hivyo vitu. Kwa hiyo niwatoe shaka tu kwa mimi hivyo siwezi nikaiba wala nikachukua kitu cha kishenzi kama hiko.
Hey. Huyu anacheka ya mazuri eti kidogo yeye amesoma. Umesomea nini? Kwa viazi.
Kasomea kusimamisha watoto watu.
Jamani msifanye masiara hili jambo. Na mimi naongea serious, usiniambie kama wewe kidogo wewe umesoma unaweza kuiba. Hamna anayekuhisi. Kinachotakiwa vitu virudi, umesikia nyoko? Vitu vya watu fanya nini virudi. Na wengine mmenyamaza kimya, mmetulia. Vitu vinatakiwa.
Lakini mama, mimi wezi wa nyumba hii wote nawajua.
Ila sikieni nikwambie, tukianza hapa kusema kila mtu hiki na hiki hatumalizi. Cha msingi mimi namjua, sawa. Kwa hiyo itabidi tuchange michango tumrudishie, sijui ikiwa PC, ikiwa laptop, ikiwa begi lake, kwa sababu vitu vyake kavinunua kwa thamani kubwa. Kwa hiyo tuchange mchango apewe vitu vyake.
We chizi nini? Mchango, uone hela mchango. Msikilizeni, sina hela kutoa mchango. Wewe wezi unajua wezi. Nani unajua aliyochukua PC yake? Unamjua aliyoiba?
Ndio nawajua. Ndio.
Unamjua unalopoka? Vikao vyenu kama hivi vya kipuzi puzi mimi msiniite tena na wala msinihusishe kwa chochote kwenye vikao vyenu. Basi kama mnataka kufanya vikao, kaeni nyinyi wenyewe, ila mimi msinihusishe.
Makubwa. Kwanza nisikizeni niwaambieni. Huyo aliondoka mimi wala aniti kae. Wala anitishi. Umenielewa? Kaenda kasusa kuchanga sawa sawa mimi naona. Na wewe huyo unaosema tuchangishe mchango, watu wachange hela itoke, lazima ana ukorofi. Wewe unafikiri kumsikiliza habari zake namuogopa? Simuogopi hata kidogo, umenielewa? Alivyokuja hajaniita ndani kama dada njoo kaa hapa, vitu vyangu nimekuja navyo 1 2 3, alimwambia na alivyokuja kuniambia dada nimekuja na laptop, sio kuja na lile aka.
Limekuja kimya kimya, tumempokea kaingia ndani. Umenielewa? Sasa kaibiwa na anaenda laptop huto, sijui na PC, sijui vinahusiana nini na mimi. Ndugu yangu hapa na kuchanga hela. Huo mcharuko wake kwa kifaru kama anaupandisha moli aupandishe, atakutana na watu, lakini hapa kuchanga hela nini? Hakuna. Kwa mimi binafsi nishasema hakuna.
Shinga.
Inakuwa 2000 tu.
Hakuna cha bure, weka tulendo ule, uswazi kwetu heshima una.
Samahani. Najua utakuwa na haraka labda na kuchelewesha, lakini kuna kitu nitaka nikuulize.
Niulize.
Una mpenzi?
Kumbe muda wote unazunguka, hilo ndo swali lenyewe. Ndiyo mpenzi ninaye na nampenda sana.
Okay. Sawa, nilitaka kujua hilo tu. Karibu tena.
Asante.
Ah, mjomba. Tabia gani hiyo? Ulibanwa wapi? Alafu ndo tabia yako wewe. Alafu ukitoka hapo muda wa kula, wewe ndo wa kwanza kuwashika watu mkono na kuchukua vya wenzako.
Sikia kwambie.
Unataka uniambie nini?
Usiseme. Alafu kuna kitu wewe ukijui. Unajua nyumba nzima kamna mtu ninayempenda kama wewe. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ngoja. Onja kidogo, wewe onja. Usiseme.
Sisemi. Ila mjomba,